Haya, nataka tena niongee kwa upande wa pili kuhusiana na wanawake. Sasa hivi kumeibuka hili wimbi la baba wa kiroho, baba wa kiroho, mama wa kiroho. Mnasahau ndoa zenu kisa hivi vitu. Sijui ni misikiti, sijui ni makanisa. Mimi ni muumini mzuri sana na mimi mwenyewe nina baba yangu wa kiroho, lakini kila jambo lina wakati wake. Mhubiri hakuwa mjinga aliposema kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Kwa hiyo hata wewe kila kitu kifanye kwa wakati na kwa kiasi. Msidharau waume zenu. Wengine wanaenda far zaidi, wanawaheshimu mababa wa kiroho kupita hata waume zao nyumbani. Jamani, huyo kijana amewaona wengi mpaka amekuchagua wewe, ameshaona watu wengi, ameshaona wanawake wengi, lakini akasema hapana, katika wanawake wote dunia nzima nimekuona wewe ni wa thamani, nimeamua nikuchague wewe. Lakini mwisho wa siku treatment nzuri anapata mchungaji, mume wako unamsahau. My dear, my dear, my dear, huyo mume ambaye unamsahau ndio atakayezuia baraka zako kwa Mungu. Anza kwanza kumheshimu mumeo nyumbani, then uheshimu huko nje. Heshima njema inaanzia nyumbani, huko nje ni unafiki. Stop pretending kuwapa wachungaji wakati mume wako hata 10,000 humpi nyumbani. Mume anaweza kaa amekosa siku, anakwambia mke wangu naomba 10,000, huna. Kanisani unaenda kwenye kupledge unanyanyuka juu milioni. Hiyo 10,000 ungempa mumeo ungekosa nini? Jamani, hawa wazazi wenu wa kiroho ni wanadamu. Sawa, Mungu amesema tuheshimu na tuhakikishe ghalani mwa nyumba mwa Bwana pakosi kitu, lakini anza nyumbani. Heshimu kwanza huyu aliyekuchagua katika mamilioni ya watu, mpe respect yake. Kaka watu alijinyima kwa ajili ya wewe ya kuoe. Kaka watu aliacha wazuri kwa